Sasa mbona mmefanya nikalia eti Omosh One Hour alikuwa amekufa by the way? Kumbe ni kitu ya uongo, ni ma AI mmeweka hapo kwa mitandao, mnafanya mimi mpaka natoa machozi nikidhania kweli Omosh One Hour alikufa. Mbona mnafanya vitu za ujinga by the way? Mnafanya mpaka natoa video nalia machozi nikidhania kweli Omosh One Hour alikuwa amekufa na ni uongo. Hii mambo ya AI inafaa ifungwe, hii ni ujinga bwana. Hakuna vile ambavyo mnaweza imagine mpaka nikalia nikidhania kweli Omosh One Hour amekufa. Nikatoa video nikasema Omosh by the way amekufa. Kumbe ni ujinga wa watu wameweka kwa mtandao, mimi nafuatilia ujinga wa watu hapa. Na Omosh One Hour bado ako bwana. Na hakuna ajali yenye huyu mtu amepata. Mbona mnasikia vibaya mtu akiendelea? Eti amekufa, amekufa mama yenu. Alikuwa amekufa mama yenu. Omosh One Hour hajakufa, Omosh One Hour ako. Wacheni ujinga bwana, kuna vitu zingine before uongee fikiria kama mtu mkubwa. Matako zenu takataka gazeti mbwa tano. Hiyo ni ujinga mnataka kutufanyia hapa. Mnadhania kifo ya ni mzuri? Eti Omosh One Hour amekufa mara amepata ajali. Alikuwa amepata matako ya mama yenu. Wacheni ujinga gasia timbua tena.